Hapa studioni tuko naye Edward Nyakeriga ambaye ni katibu upande wa sheria katika chama cha Republican Liberal Party ambaye ametoa pendekezo la mswada kuhusiana na mashoga hapa nchini. Karibu sana Edward.
Asante.
Kwanza kabisa, lile ambalo limewagusa watu wengi ni kuwa kuna lile pendekezo moja katika mswada huo kuwa mashoga haswa wa kigeni wanapopatikana wapigwe mawe. Mbona mlichagua adhabu hiyo?
Kwanza kabisa hii party yetu inaitwa Republican Liberty Party na sio Liberal.
Oho.
Tuliangalia kwa makini, tukaangalia sheria zetu, tukapata kuwa kuna maneno mengine mageni ambayo inaletwa ambayo itakuja kudhuru ya familia hizi za traditional families ambazo tuko nazo. Tukapata kuwa ile ambayo tunaweza sema, ile ambayo inaweza zuia kabisa, ambayo inaweza kuwa deterrent ni kupiga mawe na hadharani.
Kwa hivyo lengo kuu ni kuwashtua wale ambao wanatoka nje.
Kuwakanya kabisa, iwe njia ya kukanya kabisa, ili isifanywe kwa Wakenya, kwa sababu watu wa Afrika hiyo sio, hatuna history kwa ilianzia Afrika. Yeah.
Sasa kuna wengine huenda wakasema kuwa adhabu hiyo ya kupigwa mawe hadharani imepitwa na wakati. Labda baadhi ya wabunge waseme watachukua mswada huo lakini watabadilisha pendekezo hilo. Mtaweza kukubali ama mnataka tu iende vile vile ilivyo?
Kwa maoni ya party, sio ya Nyakeriga, maoni ya party at the moment ni kwamba ichukuliwe vile iko, lakini kwa sababu ni kitu ambacho inahusu watu wengi, ikijadiliwa vile imejadiliwa, wakionelea kuwa ni vizuri kutoa hiyo, hatutapinga.
Tukimalizia, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi ameshapitisha pendekezo lenu kwa kamati ya sheria na haki bungeni. Mna matumaini kuwa pendekezo lenu litaweza kufika hadi bungeni lijadiliwe na likuwe sheria?
Tuko na matumaini kubwa kuwa itapitishwa na hiyo kamati iende bunge ijadiliwe na ipite, kwa sababu kwa hiyo pili yenyewe usipoangalia sentence hiyo pili yenyewe iko imeleta vitu ingine ambayo inalinda jamii yetu ambayo itaifanya ipite. Yeah.
Asante sana, asante sana kwa kuja katika studio zetu na kuweza kutuongelesha, japo muda ulikuwa kidogo, lakini shukrani sana kwa kufika hapa.
Asante.
Naam, ni Edward Nyakeriga ambaye anasema kuwa wana matumaini kuwa mswada wao, mapendekezo la mswada wao utaweza kupita bungeni na kuwa sheria ili kuweza kupambana na tatizo la mashoga na wasagaji nchini humo.